Mambo yamekuwa mengi zaidi kwa Azamfc ambapo wameweka wazi hawakuwa katika nafasi nzuri hapo jana dhidi ya Young Africans, lakini kubwa zaidi kilio cha kocha wao, lakini afisa habari pia wa Azamfc Hashim Ibwe aliweka wazi majeraha na kuwakosa wachezaji wao muhimu ndio kimechangia mechi ya hapo jana kuweza kupoteza kwa mabao 2-1 dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Lakini bado ukitazama namna ambavyo wao nafasi ambao wako nayo, niliweza kuuliza swali kwa Hashim Ibwe kuhusiana na malengo yao msimu huu kama bado yako sawa sawa, na akasema wametoka nje tayari ya malengo, wameondoshwa kunako michuano ya CRDB dhidi ya Mbeya City. Lakini pia ukitazama kwenye ligi kuu soka Tanzania bara mambo yao sio mazuri sana, hivyo katika michezo iliyosalia wanapambana kuweza kubaki nafasi zile za juu. Lakini kuhusiana na malengo ambayo waliweza kujiwekea na kuyakusudia kwa kiasi kikubwa yamekwisha kuvurugika na hawaoni future yote kwa msimu huu, labda ajipange msimu unaokuja chini ya kocha Rachid Taoussi ambaye wanaimani naye ataenda kuwavusha na kufanya makubwa, kwa sababu msimu huu ameingia kocha kipindi ambacho ameingia bado kipindi ambacho tayari ligi ilikuwa imeshachangamka mara baada ya kuondoshwa kwa kocha wa Azamfc Yusufu Dabo. Tuambie maoni yako. Lakini kwa upande wa Young Africans wao wameendelea kujiweka kileleni alama 10 zaidi ya mpinzani wao nyuma ambao wanawafuata, licha ya kwamba Yanga wana advantage, wana michezo mitatu zaidi dhidi yao, tofauti na wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini hiyo haiguarantee, alama ambazo ziko mbele zaidi ni pointi 10. Kama Simba atashinda michezo yake mitatu, basi gap la pointi litakuwa ni lile lile moja, lakini ikiwa tofauti, basi Young Africans ataendelea kujikwea pale kileleni mwa msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara.